Nisingependa kuanza mbali, ningependa kuanza kuhusu jana. Jana umeniaga unaenda kwa mama yako nyumbani. Jana ulikuwa wapi? Maana hata kwa mama yako hujafika.
Nilienda kwa mama.
Mama yako kanipigia simu anataka kuongea na wewe, na wewe unasema umeenda kwa mama yako. Kwa unaniona mimi mjinga, unaniona mimi mwendawazimu, au unaniona mimi mpumbavu?
Mimi nilienda kwa mama, sikukaa sana, nikaenda kwa sasa mume wangu.
Hivyo mwanamke mimi unanichukuliaje mimi? Eh? Ah, mimi unaniona mjinga?
Tusipigane tu. Don't fight in the laboratory please.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Tu.
Halo, halo.
Baba Lali.
Ya, nakaribia, nipo science hapa.
Halo, upo science?
Ya.
Aya, sawa. Una usafiri gani hapo?
Anakuja na bodaboda yangu hapo sasa.
Aya, sawa. Eti Mama Kendrick anajua kama unafika hapa?
Sina mawasiliano naye, yaani tangu jana sina mawasiliano naye.
Mama Kendrick, Mama Kendrick.
Sina mawasiliano naye.
Ameondoka nyumbani tangu jana, hayupo.
Tangu jana hayupo na sina mawasiliano naye.
Brother, Ivan mwenyewe hapa.
Eh. Ya, Ivan kaka.
Ehe, ametoka nyumbani tangu jana saa ngapi?
Tangu jana saa 6 mchana aliniaga anaenda kwa mama yake mzazi.
Ehe, na huyu mume wako yupo nyumbani unasema?
Mume wangu mimi hayupo.
Na huyu mume wake anasema hayupo au atakuwa hapo pamoja?
Mimi nahisi ndio ipo hivyo pamoja. Nilikuwa yani mimi nakuja mpaka huko, hiki kitu kimeniingia sana moyoni. Inabidi nije niongee Watanzania wanisikie au kitu gani ambacho kinaendelea tujue.
Da, pole sana baba Lali.
Ya, nakuja maana nipo barabarani.
Ah, basi sawa, tunakusubiri hapa. Sisi tupo hapa tunakusubiri hapa Sinza kwa Lemi.
Hamna shida, hamna shida.
Haya sawa. Hii hapa. Kumbe nani umesema huyu shemeji kumbe naye tangu jana hayupo? Eh?
Hayupo tangu jana.
Kwa maana yake wewe una haki ya kuhoji hata akiondoka.
Da!
Pole. Pole sana.
Yaani Baba Robert sijui hata nimemkosea nini.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Kwa sababu yani ananifanyia vituko Ivan. Wewe huoni kama hivi ni vituko?
Pole.
Sijawahi kumkosea kosa lolote, yani kiasi cha kwamba ananilipa mimi mambo kama haya.
Da.
Sasa kwa nini arudiane na Mama Kendrick? Kwa sababu hapo ni moja kwa moja 80% mimi naona kabisa Baba Kendrick amerudiana na Mama Kendrick.
Sasa kama wamerudiana, kwani wewe umefunga naye ndoa kabisa?
Nimefunga naye ndoa kabisa kanisani.
Ndoa ya Kikristo manake, ambayo hiyo haina marudio wala haina nani VAR.
Ya Kikristo. Ndio.
Na yeye huyo na mume wake huyo ambaye tumeongea naye ndoa ya dini gani?
Ambaye Mama Kendrick na mume wake ya Kikristo pia.
Eh. Manake naye haina VAR.
Ndio.
Au kuna vitu ulikuwa unamfanyia fanyia shemeji nini vikamkwaza na vitu kama hivyo, weka wazi tujue mapema ili sasa mimi nijue namna ya kukutetea.
Sijawahi kumfanyia kitu kikubwa. Kama ni makosa, yani ni makosa tu madogo madogo ambayo kila binadamu anayo. Lakini sijawahi kumfanyia kosa kubwa ambalo likafanya yeye Baba Kendrick akafanya mambo kama haya. Sijawahi.
Pole sana dadangu.
Yaani sijawahi kabisa. Yaani mpaka najiuliza kwamba ampendi yule Robert mtoto wake awe, maana kinachoniuma mimi sana, kwa nini Mama Kendrick ndo awe yani kila kitu katika nyumba yangu mimi?
Uwaga, yani ulitumia njia gani kumshawishi huyu mume wake na mama Kendrick afike hapa? Kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka ulinitafuta mwenyewe ukaniambia kakaangu nina jambo na naomba unisaidie. Ilikuwaje? Yani ulitumia njia gani kumshawishi mpaka huyu naye akakubali mfike hapa kwa pamoja?
Yaani nimetumia njia ngumu. Ilibidi tu sasa nimwambie hapo inabidi tuokoe ndoa zetu. Uokoe ndoa yako na mimi niokoe ndoa yangu. Sina uhakika 100% kwamba Mama Kendrick anatembea na mume wangu.
Ila una
Lakini sasa kwa jinsi hali ilivyo inabidi tu tushirikiane. Yeye ashirikiane na mimi ili kugundua sasa hapa katikati kuna kitu gani. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinachosha. Yaani mpaka mimi hali hii mpaka nimekutafuta wewe.
Kwa hiyo ushateseka sana, ushapigwa sana.
Sana sana.
Da.
Sana, hamna amani. Na mimi napenda maisha yenye amani.
Basi tuamini Mungu kwamba leo inaweza ikawa mwisho ya haya mambo yote, kwa sababu mwisho wa haya mambo yote ni kujua ukweli. Kwa leo ukweli wote tutaufahamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. E bana mtazamaji, tunamsubiri mume wa mama Kendrick ambaye ni mzazi mwenzake na mume wake dada hapa afike maabara ya mahusiano. Amesema yupo sayansi, manake kufika hapa Sinza kwa Lemi sio mbali. Ehe, kama yupo sayansi manake atafika tu Bamaga, akifika Bamaga Sinza Afrika sana, Sinza Afrika sana, Mapambano, Mapambano Moli, ameshaingia hapa mjengoni maabara ya mahusiano. Tumsubiri tuone yupi ni tatizo kirusi katika hizi ndoa mbili. E bana mtazamaji, maabara ya mahusiano tumepokea ugeni. Huyu ni mume wake na mama Kendrick ambaye nimeongea naye kwenye simu muda sio mrefu, ulimsikia. Brother, nakwaje?
Safi safi safi.
Labda kwa majina ukiachana na uhusika wa kuwa baba, ni baba Kendrick au una mtoto mwingine na mama Kendrick?
Mimi na mtoto anaitwa Lali ambaye ni mtoto wa pili wa mama Kendrick.
Ambaye ni mdogo wa Kendrick.
Ya.
Ambaye yeye huyo umezaa naye wewe.
Ya, nimezaa naye mimi.
Na sio mtoto wa baba Kendrick.
Sio kwake.
Sawa, labda jina lako halisi ni nani?
Mimi jina langu ni Frenki Makapule, ila kule mtaani wananiita Frank Lampard.
Frank Lampard.
Ya.
Sawa. Hii situation ambayo dada amekuja hapa, maana alinitafuta na ameielezea. Kwa upande wako wewe ipoje na umeanza kuijua lini na unahisi ina uhakika kiasi gani?
Da, hilo jambo ndugu yangu linaniumiza sana na ndo limenifanya mimi nije hapa. Light kama nisingekuja, lakini naona ngoja tu niseme ya moyoni. Unajua si wanaume tunapitia wakati mgumu sana na mambo mengi tunakuwa tunahifadhi moyoni, hatupendi kuyatoa. Sasa kama nimeona solution kama hivi blaza kwenye mahakama yako kipindi chako hivi kuyatoa, basi na mimi nanuia tu niyatoe, maana hamna jinsi. Ni kweli yani ninalolipitia mimi ni mambo makubwa sana. Yaani kutoka situation kutoka moja kwenda nyingine pamoja na mke wangu, nahisi hatuelewani. Na jambo linalotufanya tusielewane ni mambo haya ya mahusiano. Yaani hata mimi nahisi kweli mke wangu ana mahusiano na mtu aliozaa naye ambaye ni baba Kendrick. Na nina kila sababu ya kukwambia hivyo kakaangu. Nina kila sababu ya kukwambia hivyo kuanzia A mpaka Z. Ya mwanamke kabadilika sana. Sijui nianze wapi kukuelezea.
Anza hapo hapo kwenye A afu tumalize kwenye Z.
Okay, nikianza kutoka A. Mimi na mama Kendrick ambaye nimezaa naye Lali, nahisi huu ni mwaka wa 4 tangu tufahamiane. Yaani tangu nilivyomkuta na hapa ni vitu vili tofauti. Yeah, maana huyu mwanaume wake namjua kwa sababu alikuwa ananielezea ni mwanamke wake ambaye alizaa naye, mtu ambaye alimtelekeza. Alimtelekeza akamwachia mtoto mpaka nimekutana. Mimi sina kazi kaka, mimi ni bodaboda. Ya bodaboda nilikuwa nimefanyiwa nini boda, sasa hivi bodaboda ya kwangu. Yaani na bodaboda moja tu ndo ya kwangu hii na hii, na msave mama Kendrick, lakini sasa hivi kabadilika sana. Maana hata nyumbani hivi ninavyokuambia, nyumbani tangu jana tumeachana, naenda kwa mama yake na hayupo nyumbani. Nahisi yani sijui nisemaje, yani na mpaka naishiwa maneno niseme nini.
Yaani sasa umethibitisha kwamba uko kwa mama yake hayupo au?
Hayupo ninavyokuambia kwa mama yake. Mimi mama yake namba yake ninayo, au nimpigie hapa sasa hivi?
Haina haja huko, tusifikishe kwanza mpaka tutakapojua kwamba tatizo nini ndio unaweza kufikisha kwa mama yake. Sasa ukifikisha sasa hivi mapema tutaharibu.
Kwa sababu nakwambia hivyo hayupo kwa sababu gani? Nimempigia simu mama yake mzima mzima kama namsalimia. Cha ajabu mama yake ananiuliza mimi, naomba mama Ken niongee naye.
Yaani anataka kumsalimia.
Kumsalimia na yeye kaniambia upo kwa mama yake.
Hiyo ni leo hiyo.
Leo hii sasa hivi kabla mimi sijafika hapa. Na hii simu ya kwanza ya mama yake nampigia mimi na kata tu ndo mnanipigia hapa kwa kwenye kipindi.
Sasa ukaribu wa mama Kendrick ambaye ni mke wako na mzazi mwenzake baba Kendrick, wewe ulikuwa unauonaje? Maana nasikia ni watu wanaotembeleana, maana bila shaka unaonaga, sijui kukiwa na sherehe nyumbani kwa kina baba Kendrick Kigoma, anaalikwa anaenda nani, uwaga wewe ndo unatoa ruhusa au yeye mwenyewe ndo anashinikiza kwenda?
Ngoja kwanza nikwambie mtangazaji. Yaani kuna vitu vingine vinaumiza lakini vinachekesha. Kwanza kabisa mama Kendrick mimi namuamini sana. Na hivyo vitu japo watu wakaanza kuniambia bwana hivi na hivi mama Kendrick anatembea na baba Kendrick, sikuamini kabisa na sikuwahi kumfikiria kitu kibaya. Imefika time mimi nakwambia ndugu mtangazaji, baba Kendrick kashalala na mama Kendrick nyumbani kwangu mimi ambapo nalipa kodi chumba kimoja sasa.
Yaani sasa amelala, wewe ulikuwepo wapi? Huo muda ulikuwepo wapi? Maana unajua kuna vitu vingine tunakuwa tunavifanya kama tunakosewa, kumbe si ndo tunakosewa. Wewe ulikuwepo wapi huo muda na alilala katika mazingira gani?
Kaka, mimi bodaboda nikiondoka pale asubuhi saa 2 kurudi saa 5 saa 6.
Baba Kendrick sometime anapata nafasi anakuja pale pale nyumbani kwangu ninapolipa kodi mimi basi.
Taarifa hizo ulipata wapi?
Taarifa si anakuja. Mimi kuna siku pale nimekuja mpangaji mwenzangu, kuna mpangaji mwenzangu sitaji kumtaja jina. Lakini mpangaji mwenzangu kaniambia hapa kuna mtu kaja, kaja siku ya kwanza, siku ya pili na ni mwanaume na mimi simuelewi. Nikatoka mwanaume, anakaa sana hapa, nashindwa kuelewa kwa sababu gani. Nikasema mwanaume ni nani? Ikabidi nimuulize mke wangu. Mke wangu, mimi mke wangu nimemuoa japo kwa shida shida nimemuoa ndoa. Kwa shida shida hivi hivi. Bwana mke wangu kuna mtu anakuja hapa, anakuja nani? Oh, Kendrick alikuwa anaumwa, nakumbuka. Nikamwambia ndio nakumbuka, nimemwacha anaumwa. Baba yake kaja kumsahau, baba yake anakuja kila siku hapa. Kwa nini baba yake aje hapa? Kama matumizi tu anaumwa, simwambia kutumia hela aje. Lakini kimekuwa kigezo na nadi video zake.
Yaani video za nini?
Video za ndani za chumba kimoja analala na mke wangu ndani kwangu mimi.
Wewe hizo maanake humo ndani brother umeweka kamera unawambea umewaajiri kwa hiyo kazi.
Blaza, mtu anakuwa anakupenda, kama mtu anakupenda anakuambia tu. Unajua ukiishi vizuri watu wanakuambia tu bwana hivi limekuwa hili, limekuwa hili, limekuwa hili mpaka imekuja mchele wote umemwagika. Mimi nina video zake na kitu ambacho nimekaa nacho mpaka leo sijawahi kumuonyesha hata siku moja. Yaani nimekuja, yani ikitokea kama hivi mimi namuonyesha live, yes anakataa, mimi nataka nimuonyeshe hizo video zake.
Sasa ulipomuuliza Mama Kendrick, umeshawahi kumuuliza kwamba ana mahusiano na Baba Kendrick labda?
Kakataa kata kata yani. Yaani hata kama ukimshikisha msahafu anakataa yule, au unamfikisha Biblia anakataa kabisa.
Ulimuuliza na alikataa kata kata.
Kata kata. Lakini mimi kila sababu na kila namna nakwambia hadi video zake nazo na Baba Kendrick.
Unaweza kanionyesha kama utojali? Naomba nione. Bana, naonyeshwa video za Mama Kendrick na Baba Kendrick wakiwa maeneo ya nyumba ambayo jamaa analipa kodi. Anasema ametonywa na mpangaji mwenzake ambaye hawezi kumtaja, mbea atajwe.
Hata watazamaji mimi ningependa wazione. Yaani wangeziona tu hizi, wazione tu ili mradi kama kuharibiana si basi tu kila Mimi ninachotaka tujue, yani tumeanzia wapi tunaishia wapi, basi kila mtu achukue maamuzi yake.
hata watazamaji tusifikie huko.
Mimi ni mwanaume blaza yangu natafuta kwa shida sana. Wewe mwenyewe unajua si boda boda, mambo mengi sana kutanapishana na malori huko kwa sababu ya mke wangu. Hali niliyomkuta nayo mpaka sasa hivi ni vitu vile tofauti. Light kama ningemkuta katika hali ile hata Baba Kendrick asingekuwa naye mpaka leo. Angalia hiyo video.
Da.
Hapo ndani kwangu kabisa. Hizo shuka za kwa kila kitu nimenunua cha kwangu. Mama Kendrick hata kijiko hajawahi kununua.
Hii video imerekodiwa kutoka dirishani. Maana yake huyu jamaa amesacrifice maisha yake kwenda kurekodi ili akupe ushahidi.
Ushahidi. Mimi nilikuwa nakataa bwana hawezi. Kama anakuja alivyoniambia mke wangu anakuja tu kumwangalia mwanae, hawezi hivyo hapo vitu. Angalia yupo kitumbo wazi jamaa hapo nyumbani kama unavyoona kama kwake. Yaani kama kwake kajiachia.
Da, bana hii shika kwanza. Da.
Ndio hivyo napitia mimi.
Kwa hiyo mara ya kwanza hiyo taarifa alikupa dada hapa au kuna watu walishakupa au ambao umesema walikwambia?
Huyu mwanamke simfahamu, lakini nahisi alinitafuta mimi akawa ananiambia hivi na hivi, lakini kipindi ananitafuta ananiambia zaidi ya mwaka sasa. Ananiambia situation sijui, lakini mimi nikawa nakataa. Maana nilikuwa namuamini sana mke wangu, yani siamini, naona bwana hivi na hivi tu, inafika time baadaye nikampotezea. Lakini sasa ilivyokuja hapa miezi ya katikati maswala mpaka hizi video ndio nikaamini kumbe huyu mwanamke alikuwa ananiambia kweli. Mimi mwanamke nimemtafuta mimi safari hii. Nilivyomtafuta na ndo kanishauri mimi mpaka nije hapa.
Kabisa.
Yeah.
Yeye ndo alikushawishi kwamba kuna mtu fulani moja mbili
hivi na hivi, yeah. Ila mimi ndo nilimtafuta huyu mara ya pili. Awamu ya kwanza akanitafuta mimi nikamcancel kwa sababu nikaona vitu vya uongo tu. Yeah, lakini sasa hivi nimeamini brother. Nimeamini sio wanaume tunapitia mambo mengi sana. Siwezi kushangaa mimi nafanya kitu kibaya sishtuke, lakini sio mimi naweza nikafanya mambo magumu sana.
Maamuzi utakiwa kufika huko. Kwa nini?
Wewe huwezi jua mimi nimetoka naye wapi yule mwanamke. Yaani light kama mimi mwanamke kipindi nakutana naye yani watu wote ungekuwepo, usingeniambia umchukue. Na mpaka sasa hivi alivyo ukimuona yani vitu anavyonifanyia mimi ndo maana
Kaka Ivana, Mimi pia nina kitu ambacho nataka nikiseme.
Pole sana. Kitu gani? Sema sasa.
Nikiweke wazi yani, kwa sababu naona kakangu hapa ana uchungu.
Kwa tangu mwanzo kwa kitu kuweka wazi au ni nyongeza?
Sikukiweka wazi na pia sikutaka nikiweke wazi. Kwa sababu najua inaweza ikatokea mtafaruku mkubwa, alafu mwisho wa siku nikaja mimi nikapata matatizo.
Sio mtafaruku na wala sio matatizo. Tunachofanya hapa ni kutafuta ukweli.
Kwa sababu huyu kaka anaumia na kama alivyosema yeye ni dereva bodaboda.
Basi weka wazi.
Na ajali, anahangaika kumhudumia mtu, kumbe mtu mwenyewe yani Bwana, kuna kitu mimi ngoja nitoe ushahidi.
Weka wazi kama kuna jambo lolote, weka wazi, na ndo maana maabara ya mahusiano au uongo brother nakosea?
Usijali kuhusu mimi kuumia, yani tuwekane wazi ili mtu mjue mtu unachukua hamsini zako unaziweka wapi.
Hilo jambo bwana.
Mtu uishi kwa amani, mtu uishi kwa usuni, unakaa na watu afu watu wenyewe.
Mi nishai Nishai kukuta meseji za mama Kendrick na mume wangu, Meseji ambazo nili screenshot na nikajitumia na zipo humu kwenye simu yangu.
Meseji. Ndio. Kuhusu nini?
Kuhusu mtoto ambaye huyu ni huyu mtoto mdogo huyu.
Kendrick.
Mtoto mdogo huyu wa mama Kendrick, mtoto wako
Kendrick. Mtoto wako brother.
Anaitwa Lali, ya.
Ambaye anaitwa Ehe.
Lali, Lali.
Kwa 50% niseme tu mimi nahisi mimi yule Lali ni mtoto wa mume wangu mimi.
Eh? Yaani hebu weka vizuri hapo, weka vizuri. Bado sijakuelewa. Kwamba au wewe brother umemwelewa?
Hebu nione hizo.
Yaani
Kaka, mi naombeni tu, lakini sitaki vurugu.
Vurugu za nini dada? Kwani lengo tu la kunitafuta mimi kuja hapa?
Ushahidi huu hapo, ushahidi wako huu hapo.
Hizi ni screenshot za message ndio. Kabla sijasoma chochote kwanza. Umesema kwamba
Nahisi kabisa yule mtoto Lali yule ni wa baba Kendrick, kwa sababu mama Kendrick amekuwa akimwomba matumizi mume wangu kuhusu mtoto Lali aliumwa, sijui mama Kendrick akamwomba, zote ziko humo kwenye message. Akamwambia mume wangu mtoto wako anaumwa, yani anamwambia mtoto wako anaumwa.
Yaani mtoto ni Kendrick au Lali?
Ni Lali, ni Lali, ni Lali.
Sio kama nakosea.
Lali anaumwa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.